Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi ulishawahi kukataa pesa ambayo kwa namna moja ama nyingine tuseme imetafutwa ama umeitafuta umeipigania kwa muda mrefu sana, au umewahi kusitisha baadhi ya tuseme oda kama kwenye biashara na stuff kama hizo ambazo kwa namna moja ama nyingine ulizitarajia kuzipokea? Yes, nadhani unaweza kusinielewe, lakini utakuja kuelewa baada ya kukutana na ujumbe ama post ya Harmonize akisitisha booking zote, anasema mpaka Julai 30. Yes, ni kwamba mwamba saizi ameshakuwa busy, yuko full mpaka Julai 30. Sasa hii ameweka kabisa, alisema no more bookings until July 30. Thank you all my fans. So ikiwa ni sehemu moja hapo ya kwamba tayari mwamba yuko busy na amekuwa booked mpaka hiyo tarehe 30 Julai. Ukifuatilia kwa umakini zaidi, hii inatokana na ratiba yake nzima ambayo anatakiwa kuwa nayo kwa sasa, kuanzia mwezi huu April mpaka mwezi wa 7. Kwa ni kama miezi mitatu hivi mwamba tayari yuko busy. Na ukipita katika kurasa zake ameandika vitu vingi sana. Kwa mfano, amesema tarehe 30 April atakuwa Nairobi, wakati Idi Mosi atakuwa Mombasa, tarehe 15 Mei anakuwa Burundi, tarehe 29 anakuwa Dar es Salaam Tanzania, wakati tarehe 6 Juni atakuwa Uganda. Ile tarehe 29 ilikuwa ni Mei. Tarehe 13 Juni Rwanda, tarehe 30 Juni atakuwa London Uingereza, tarehe 2 Julai atakuwa Ujerumani, tarehe 8 atakuwa TBC, anasema to be confirmed, bado haijawa confirmed ina maana. Tarehe 9 Julai iko Sweden, na tarehe 15 Julai atakuwa hapo TBC, anasema yani hiyo itakuwa to be confirmed, yani inatakiwa kujulikana kwanza alafu ndo atatujulisha. Then tarehe 16 Julai atakuwa Finland, wakati tarehe 22 Julai pia ni atakiwa iwe confirmed, bado haijawa confirmed na wao kutokana na hiyo booking. So akasema Hungary itakuwa tarehe 23, wakati tarehe 29 atakuwa Ufaransa, na Denmark itakuwa ni tarehe 30. So anasema kwa bookings zaidi kaziweka hizo hapo. So maana ameachia maeneo matatu hapo ambayo watu ambao wanahitaji kubook hiyo maeneo wanaweza kaja waka book kwa uhitaji. Sasa wengine wanasema we book nothing for you viewers buyer. Huku wengi nikawa kama inamwalibia hivi kwamba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumzia zaidi viewers. Sasa kuna ameweka kwenye comment moja hapo ambayo aliwahi fanya interview moja Diamond Platnumz, akasema wewe Chibu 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 Denga, maana nikisema mimi watasema ni bangi. Kwa akaweka moja ya interview ambayo alifanya Diamond Platnumz kuhusu kununua viewers, akaja akaithibitishia hapa. Hebu msikie kidogo hapa Diamond.
Mimi naheshimu maongezi ya kila mtu. Naheshimu. So mtu akisema kitu mimi nakuwaga naheshimu tu. Hivyo tu.
Kwa hapa amekuja kuthibitisha kwamba Chibu alishawahi kuzungumza kwamba yeye anaheshimu maneno ya kila mmoja na hakuna kitu chochote kinachohusiana na viewers. Sasa issue ambayo wengi inawashangaza ni kwamba ametangaza world tour bwana Harmonize, na of course imejieleza kabisa hapa. Kuna mmoja amesema ni high school ile album yake, anasema ni kwanza akasema be back to the biggest one, tell you your favorite song is drop a video, lakini baadaye akaja akasema akaweka posti ambayo inaonyesha kabisa kwamba mwamba hatokuwepo, atakuwa high school tour in maeneo ya Ulaya, katika bara la Ulaya. Sasa fikiria tarehe 2 inajulikana atakuwa Ujerumani, tarehe 8 ni to be confirmed, maana kwamba ni watu wameshatuma order, wao bado hawaja confirm, au kuna watu ambao wanatakiwa waombe order kwa pale Ulaya Kwa tarehe 8, na ni maeneo karibia matatu ambayo bado hajawa confirmed, tarehe 22 Julai, tarehe 15 na hiyo tarehe 8, lakini tayari ameshakuwa full. Sasa hii inakuja kutupa tafsiri kwamba hata kama utakuwa na event yako yoyote ndani ya hizi tarehe kwa Harmonize bana, inabidi tu ukae pembeni, utakuwa umemkosa, kwa sababu kiuhalisia hatakuwa na nafasi yoyote na atakuwa bize kabisa kuendeleza ama kukimbiza zile issue zake ambazo amekuwa akizifuatilia. Sasa hii inakuwa sambamba, huku wengi wakisema ni kama kuiga, anafanya vitu ambavyo Mwamba anavifanya, na wengi nadhani tunafahamu kwamba mtu ambaye anashare naye sana mambo ama ambaye wanakinzana sana ni bwana Diamond Platnumz, ambaye yeye alitangaza ile inaitwa Wasafi ile 4 World Tour ambako alisema aliziweka hapa ikiwa ni maeneo tofauti tofauti ambayo aliyatangaza Mwamba, huku akisema akidai kwamba kwa mfano Ethiopia itakuwa ni tarehe 7 Mei, na anaanzia Ethiopia katika mji wa Addis Ababa, anakuja Ivory Coast, ambayo itakuwa ni Mei 22 Abidjan, alafu tarehe 28 Mei atakuwa Tanzania Mwanza, tarehe 4 June atakuwa Senegal Dakar, wakati tarehe 11 June atakuwa Lagos kule ni Nigeria, lakini pia tarehe 25 atakuwa New Zealand, hii tarehe 25 Juni sasa. Alafu tarehe 1 mpaka tarehe 4 atakuwa Portugal, Afro Nation Belgium tarehe 8, alafu Finland tarehe 9, Denmark tarehe 14. Yes, tarehe 14 ya mwezi Julai atakuwa Denmark, naye anamaliza mpaka tarehe 26 Novemba atakuwa Freetown, Sierra Leone. So hii ni tour ambayo Mwamba anakuja nayo bwana Diamond Platnumz, na ni moja kati ya watu ambao wanatarajiwa ama wanasubiriwa katika show hiyo ya ulimwengu. Sasa ujio wa Harmonize ndio ulikuja kutengeneza comments nyingi sana kwamba mshikaji amefanya hivi kwa sababu ameamua tu kuiga na ameamua kufuata kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe wanashangazwa kwa sababu amefanya haraka. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajipanga, anaandaa na ijulikane tu kwamba tayari ameshaondoka nchini na ameshatimba katika bara la Ulaya na ametembelea baadhi ya viwanda vya magari, Lamborghini akaitembelea. Huenda labda Mwamba na mpango wa kuagiza gari hiyo na stuff kama hizo. Tumeona tu akiwa na Sallam SK kama kawa akaenda kutembelea na kuangalia baadhi ya magari. So ni kwa nini Harmonize amegoma hizo booking na nini kinachoendelea? Je, ni kweli amekuwa booked karibia kipindi chote? Je, ni kweli amemuiga Diamond Platnumz au kuna mambo mengine yanayoendelea? Mimi na wewe hatufahamu lolote. Nadhani kadri muda unavyozidi kwenda tutazidi kujua. Ni kwamba tayari Mwamba yuko busy, lakini kwa namna moja ama nyingine ni furaha kubwa sana, inaonyesha ni kwa namna gani muziki wetu unakuwa na unaenda mbali zaidi. Binafsi naona ni jambo jema, kwa hiyo haina ubaya wowote, kikubwa tu sisi tunaona burudani iendelee. Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.